Je, unazifahamu vizuri tabia za mnyama aina ya sokwe mtu? Sokwe mtu ni mnyama ambaye imekuwa ikisemekana anafanana na mwanadamu kuanzia maumbile na baadhi ya tabia. Leo katika The Target nataka tumzungumzie mnyama huyu kiundani zaidi. Ni kuombe ukae nami, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Xplus255 ili kuendelea kupata habari nyingine nyingi nzuri ambazo zitakujenga na kukuelimisha. Tuanzie hapa. Sokwe mtu amefanana na binadamu kwa asilimia 98. Du, ina maana amekosa asilimia 2 tu kufanana na binadamu kwa kila kitu. Lakini tatizo moja ni kwamba sokwe mtu huwa ni waoga, wanawaogopa sana binadamu. Na mara nyingi katika hifadhi za wanyama sokwe mtu huwa wanapewa mafunzo ya kuwatambua binadamu kama rafiki na sio adui zao. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa ukitambue mtazamaji wa Xplus255 ni kwamba inapofika asubuhi, sokwe mtu wakiwa wameamka huwa wanasalimiana kama vile ambavyo binadamu na sisi huwa tunasalimiana. Wanasalimiana kwa ishara ya kupiga kelele. Ukisikia wanapiga kelele, mara nyingi pale huwa wako wanawasiliana wao kwa wao. Kama ilivyo ada, binadamu huwa tunaugua magonjwa mbalimbali, tunapata udhaifu wa miili. Vile vile kwa sokwe mtu huwa wanaugua. Tena wakati mwingine wanaugua magonjwa ambayo tunaugua sisi binadamu. Na ndio maana sasa hivi katika mbuga nyingi za wanyama wamezuia ile ya kwenda na vyakula ambavyo vimetoka mtaani na kuwapelekea sokwe mtu. Hii ni kwa sababu wakati mwingine vyakula vile huwa vinakuwa na madhara ambayo yanaweza yakawaasili sokwe mtu. Kitu kingine ambacho kilinishangaza zaidi ni pale ambapo niliambiwa kwamba eti sokwe mtu mwenzao anapougua wote huwa wanapatwa na huzuni na wanamuuguza vile vile ambavyo wanadamu tunafanya, tunauguzana, tunapeana pole, na sokwe mtu pia wana hiyo tabia. Hili ni jambo la kufurahisha na ni kitu ambacho kinazidi kutupa uhakika ya kwamba sokwe mtu anafanana na mwanadamu kwa asilimia kubwa. Inaonyesha wana upendo, wanajaliana wao kwa wao. Lakini pia sokwe mtu wana tabia ya kwenda kuwawinda wanyama wadogo wadogo. Wanapokuwa katika mawindo yao huwa wanajigawa kwamba hawa wapite huku na hawa wapite huku. I say, sokwe mtu ni mtu kweli. Lakini pia kitu kingine kutoka kwa sokwe mtu ni kwamba hawa bwana wana tabia ya usafi. Ni tofauti na wanyama wengine wote. Kuna wakati unakuta wanakaa na kuanza kutoana wadudu katika miili yao, kujiweka katika mazingira mazuri ili miili yao iweze kukua. Vile vile alivyo binadamu. Binadamu hapendi kuwa mchafu na sokwe mtu pia yuko hivyo hivyo. Lakini pia sokwe mtu anapojifungua mtoto wake huwa anamlea katika malezi bora, anampa maziwa, anamnyonyesha. Usiku akilala analala na mwanae na kumfundisha, na pale tu mwanae anapokosea huwa anapewa kichapo, na kile kichapo ni nini? Ni kwamba anamfunda awe na tabia njema. Na mtoto anapofikia umri wa mtu mzima huwa anaruhusiwa na kutoka na kutafuta makazi yake. Kitu kingine ambacho ulikuwa hukijui ni kwamba sokwe na wao pia huwa wanaishi katika familia tofauti tofauti, kama vile sisi wanadamu ambavyo tunaishi katika familia tofauti tofauti. Hiki kitu nilikiona katika hifadhi za Gombe. Kuna familia kama 5 ambazo ziko pale za sokwe ambao wanaishi, na pale Gombe yupo sokwe mkubwa ambaye ndiye kama kiongozi wao katika hifadhi ile pale. Lakini pia sio hifadhi hiyo hiyo ya Gombe, hifadhi nyingi sana huwa zina viongozi, yani ni kama vile ambavyo sisi tuna marais ambao wanatuongoza. Na kwa sokwe mtu hiki kitu kipo. Ebana, mtazamaji wa Xplus255, hii inafurahisha sana. Naomba uniachie comment yako hapo chini. Hivi ni kweli sokwe mtu anafanana na binadamu kwa hizo asilimia tumezozitaja, asilimia 98, au ni zaidi ya hizo asilimia?
Au ni binadamu kabisa? Au ndio ule usemi ambao tunasema kwamba binadamu sote tumetokana na sokwe? E bana, niachie komenti yako hapo chini. Ulikuwa na mimi Xplus 255, mwandaaji na msimulizi wa stori hii hapa. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata information nyingi zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kisiasa, kijamii, kiburudani. Asante sana.